Wakizungumza mbele ya uongozi wa wakala wa maji vijijini RUWASA wilaya ya Njombe na viongozi ngazi ya kijiji na kata ya Iwungilo waliofika kusikiliza malalamiko hayo, baadhi ya wakazi hao wakiwemo Valeria Manga na Salivius Mwalongo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Uliwa wamesema hakukubaliana nani atauzindua. Walishangaa tu kuona Chadema wanauzindua pasina makubaliano ya pande zote mbili.
Bishana bishana pale, basi wenzetu upande wa pili, kwa sababu kazidi upande wa pili, tukawa si wachache pale. Nikahoji tena, jamani, mbona hapa quorum hatujatimia? Kweli pale kasa hapa pana watakatifu na wataka vitu. Kwa wataka vitu wakawa nini? Chama cha pili. Sisi tukawa wachache pale, tukawa tunagoma. Walikuwa wengi tayari, wakaamua kufanya kulazimisha hii swala.
Tukasema hili swala basi tuitishe wote ili na wenzetu wajue. Na bahati nzuri yeye akawa ameshawaambia wageni hao, ule muungano ulikuwa bado hauna taarifa.
Wakati wananchi wakigawanyika, mtendaji wa kijiji cha Uliwa Stanislaus Mlowe na mwenyekiti nao wanashangazwa na kitendo hicho, ambapo wanasema hawakuwa na taarifa.
Ambazo tunazo serikalini kwa mkutano wa jana ilikuwa ni mkutano, sio uzinduzi wa nini, wa maji. Hivyo basi kuna watu kama 52 ambao wameleta haya maji.
Lakini baadaye nikasikia kwamba watakuja kuzindua na huo mradi. Mimi nikampigia simu Bwana Kassim.
Kufuatia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupewa heshima kuzindua mradi huo na baadhi ya wananchi wa kitongoji cha Kanada na Itoa, Mchungaji Peter Msigwa siku chache zilizopita wakati akizindua mradi huo alisema wananchi wamefanya jambo ambalo lilikuwa lifanywa na serikali na kisha kuchangia fedha kiasi cha shilingi 800,000.
Kwa kutupa heshima kubwa ya kuja kuzindua mradi huu, inatufanya tuwe wanyenyekevu mbele zenu, kwa sababu jambo la kwanza, wanakijiji bila kujali itikadi za vyama, lakini mmeongozwa na Chadema walio wengi, mmefanya kazi ya serikali. Hiki mlichofanya ni wajibu wa serikali.
Sitofahamu ya kuendelea kutumika kwa mradi huu ambao umewagawa wananchi unawaibua maofisa wa wakala wa maji na usafi wa mazingira mjini na vijijini TARURA wilaya ya Njombe kufika kijijini hapo ili kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kufanywa ili kuhakikisha mradi huu unaboreshwa.
Kuyafunga siwezi kutamka kwamba tutayafunga, lazima tuwasilishe hili swala kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo cha kwanza itabidi kwanza tuboreshe hiyo intake yao, tuongeze na mitandao.
Kwa mujibu wa wananchi, wanasema kwamba walichukua uamuzi wa kujenga mradi huo kwa nguvu zao baada ya kuona serikali imewachangisha fedha kwa miaka mingi, lakini maji hayafiki kijijini hapo.